Mbona hapa ameandika wamekukopesha shilingi 100,000?
Mungu wangu. Hawa watoto hawajai mimi kunikopesha 100,000 baba. Ni 10,000 tu. Sema wanatumia udhaifu wangu kwa kuwa wanajua sijui kuandika wala kusoma.
Sawa, lakini haya ni maandishi na huu ni mkataba. Hapa kinachoonekana kwamba wao walikukopesha kiasi cha shilingi 100,000. Na tena saini hii hapa wamekusainisha hapa.
Naomba nisaidie baba.
Katika hili mimi hapa kusema ukweli iko nje ya uwezo wangu. Isipokuwa naweza nikakushauri kwamba siku nyingine ukiwa na jambo lolote la kisheria ambalo linahusiana na masuala ya kusoma na kuandika, mwite mtu mwenye uwezo ili aweze kukusaidia.
Nisaidie wewe.
Katika hili mimi hapa kusema ukweli iko nje ya uwezo wangu. Kwa sababu hapa saini yako hii hapa na wao wamesaini hapa. Umeona? Huu ni mkataba, haya ni makubaliano ambayo mwisho wa siku mimi siwezi kuyaingilia.
Sawa baba, mimi nakutegemea wewe baba, nisaidie.
Hii haiwezekani. Kwa kweli nikwambie ukweli tu kwamba kwa hapa kwa namna ilivyokuwa mimi sina msaada wowote. Labda ungeenda popote pale, ungeenda ngazi zingine zaidi.
Mgonjwa wetu tumemwangalia, tumegundua kuwa na matatizo mawili. Kwanza, damu yake haiko sawa, ni chafu. Pia nimemwangalia, pia ana UTI. Kwa hiyo kuna maelekezo nitawapatia, apitie dawa hapo, aanze dozi mara moja. Sua, utapona tu ukizingatia dozi. Utajisikia sawa ukitumia dawa vizuri, sawa?
Daswaumu, tangia jana hatujala maana hatuna pesa.
Twendeni nyumbani.
Sawa dada.
Sawa. Ugua pole Sua.
Staili gani kwanza eh? Misolopa gani iliyomkuta jamaa?
Alishtukiwa
Eh?
na wananchi wenye hasira kali.
Ndio maana nakwambia kichwa chako bogas kabisa.
Wapi? Wamemshtukia wapi?
Pale nyuma kwa Bisi Kaenga
Ah.
wamempiga kama ngoma.
Oa Bigi, sikia. Hii vita. Umenielewa? Hii vita. Inabidi tujue tunafanyaje kupambana na hii vita hii. Sawa? Kwa sababu haiwezekani si mwanetu anakuwa katika hali hapa, wewe unachukuliaje wewe hapo? Alafu raia tunawaachaje yani kwa mfano? Hapa lazima tupambane. Wameyachokoza, wajue namna gani watayanywa.
Okay, poa. Sikilizeni. Watu angalie ustaarabu jinsi gani ya kufanya huyu jamaa hapo. Asafishwe safishwe angalau namna gani. Hatuwezi kwenda kituo namna hii au hatuwezi kwenda hospitali staili hii.
Ndugu zangu wapangaji wenzangu tunaoishi humu ndani, naomba mnisikilize kwa makini. Sitaki kuona mlango uko wazi mpaka usiku wa manane. Tunaelewana? Na kama mlango mbovu, basi niambieni mimi nimwite fundi aje autengeneze. Au kama ukijiona unarudi usiku sana, we nigongee tu, mimi nitakufungulia. Lakini sio hivi, eh? Mlango unakaa wazi, utasema sijui kitu gani. Hata sega la nyuki lina utaratibu. Nadhani mmenielewa. Tuelewane vizuri. Hatuwezi kuishi kama watwana bwana. Nyumba lazima iwe na heshima. Usiku bwana unaheshimika. Wewe nyumba unakaa wazi usiku kucha, usiku kucha. Unaweza kuishi vipi? Usiku una mambo mengi bwana. Nadhani tumeelewana vizuri. Sio leo tena, kesho na kesho kutwa ili jambo linajirudia. Isijirudie.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Pole sana Bisua.
Asante.
Mke wangu. Madaktari wamesema tatizo nini hasa?
Anasumbuliwa na UTI na damu chafu.
Ana UTI na damu ni chafu. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi inshallah. Kikubwa ni kuzingatia tu dawa. Bisau, ingia jikoni muandalie chakula. Maana dawa bila chakula ugonjwa unaweza ukarudi. Kwa hiyo kwa muda huu akapumzike tu, alafu afanye utaratibu. Una shida gani?
Samahani, nakuomba. Njoo, njoo mara moja, nina shida.
Salama lakini.
Usalama upo wa kutosha. Nakuomba. Karibu, karibu. Vaa viatu vyako, ingia navyo, ingia navyo.
Hamna shida, hamna shida.
Sasa.
Ai, ai.
Karibu ndani. Tunahitaji msaada wako. Karibu.
Ameumia sana. Katika hali ile sio vizuri kuendelea kubaki naye ndani, na badala yake tufanye hima tumpeleke hospitali.
Hapana, lazima watataka PF3 ili atibiwe, na hapo ndo tantalila zitapoanza.
PF3. PF3 ni kawaida. Hakuna tatizo lolote kwa polisi endapo tu kama utatoa maelezo, wao watakupa PF3 kwa mgonjwa wako ukamtibie.
Hayo maswali ndio tunayoyaogopa. Itakuwa sawa na mbuzi aliyefia kwa muuza supu.
Kuna kitu kimoja labda niwaeleweshe. Mgonjwa kama huyu anapoumia, lazima polisi wajiridhishe kuona kwamba kaumia katika mazingira gani. Kama ni ajali imetokea wapi, halafu baadaye wanakuandikia tu PF3 na mpeleka hospitali. Hakuna tatizo.
Samahani. Mimi nilikuwa naona kama kuna daktari ya aina yeyote huyu yule unayemjua, mlete tu amtibie hapa hapa ndani. Hayo mambo mengine tuachane nayo.
Unamaanisha atibiwe hapa hapa ndani?
Yes.
Kwa kawaida Tiba za nyumbani haziruhusiwi kabisa kisheria. Yaani ni utaratibu kabisa ambao upo kisheria, tiba za nyumbani haziruhusiwi. Labda
Tunakuomba tusaidie, tuna shida.
ngoja tuone.
Tashukuru.
Oa Bigi, una uhakika anaweza akatusaidia?
Kula mdogo wangu, usipokula hizo dawa hutopata nguvu. Jitahidi.
Karibuni. Karibuni muendelee.
Asante. Uoga wenu ndio usalama wenu. Karibu.
Sawa, mimi niko nje.